Karibu Tuzo Online.
Wakati tukiwa bado kwenye majonzi ya kumpoteza rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Majizo ambaye ni mmiliki na mwanzilishi wa EFM Tanzania pamoja na TVE, ameweza kuandika maneno yenye uchungu. Majizo namnukuu kama ambavyo yeye ameandika: moyo wangu umejawa na maumivu makali. Mwanzoni mwa mwezi huu wa tatu tulitarajia ujio wa aliyekuwa rais wetu Dr. Magufuli wetu pale EFM na TVE. Katika udogo wetu huu, udogo wa projekti yetu hii, tena tukiwa taasisi binafsi inayomilikiwa na vijana, hayati Magufuli alikubali kuja ofisini kwetu kufanya uzinduzi rasmi wa jengo letu. Taratibu zote za kiserikali zilishakamilika. Alishatuambia anakuja. Tulijipanga kikamilifu na kutafuta hashtag ya Waswahili Kidedea ambayo aliposti rafiki zetu mbalimbali. Hiyo ilikuwa tunaanza promo. Kuna wimbo mzuri wa singeli tulishautengeneza kwa ajili yake, tutautoa. Ilikuwa tufanye tukio kubwa sana pamoja na rais wetu kwenye ofisi zetu. Can you imagine what I'm feeling right now? Pain. Nimeumia sana. Mzee huyu alituheshimu, alitaka kutuheshimisha zaidi. Angekuja pale, kuna milango mingi sana ingefunguka kwa ajili ya vijana wetu wa Uswahilini. Pichani ni maandishi ambayo authorities zilipitisha tuyaweke kwenye jiwe la msingi. Kwa kuwa mzee wangu Magufuli alishapitisha hili, tunakusudia kwamba jiwe la msingi katika ofisi yetu libaki kwamba yeye ndiyo alizindua jengo letu. Nitafanya hivyo iwapo mamlaka husika zitaona kwamba sikiuki itifaki yoyote. Mwisho, nina hakika Rais Samia Suluhu Hassan atatupeleka katika Tanzania aliyotamani hayati Magufuli. Sisi EFM na TVE tutashirikiana naye kwa ari na nguvu kubwa. Hayo ni maneno ambayo ameandika Majizo, lakini kwenye maandishi ya jengo hilo, eneo ambalo lilikuwa limeandikwa ni jengo la EFM limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ilikuwa lifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2021. Pole sana Majizo, lakini pia EFM pamoja na TVE. Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo huwa zinatokea.